Aha, jamani, tarehe ya mwezi Septemba badam banakwenda kumwagika. Hebu naomba wote tuseme badam banakwenda kumwagika. Kwanza kabisa naomba unisaidie kumstua mtu ambaye unaona kabisa amekaa kizembe. Mwami Middle Simba muda huu anaunguruma behind the MIC, yuko nea asipitwe na hiki ambacho tunakwenda kukizungumza this time. As you know, kuna rekolebo nyingi sana hapa Afrika Mashariki, lakini miongoni mwa rekolebo kubwa za wasanii wakubwa wanaofanya vizuri kutokea hapa Afrika Mashariki basi ni Konde Music Worldwide ya kwake Harmonize, lakini pia bila kuisahau record label ya Rayvanny, nayo si nyingine bali ni NLM. Hicho ni kifupi, hebu sema NLM. Kirefu ni Next Level Music. Kimanjonjo naitamka NLM. Ebana, huwezi amini, Next Level Music wamemtambulisha rasmi msanii wao mpya. Wametupa jina tu, anaitwa Macvoice, lakini ngoma anakwenda kuachia Septemba 24. That's why pale mwanzoni nimewambia kwamba Septemba 24 badamba na kwenda kumwagika. Kwa nini? Kwa sababu record label pia ya Konde Music Worldwide au Konde Gang wanakwenda kumtambulisha kwa ngoma, sio kumtambulisha kwa maneno, kumtambulisha kwa ngoma msanii wao mpya anayekwenda kwa jina la CHEED. Bila shaka watu wengi mnamfahamu CHEED, alitoka kule Kings Music Records, so naye pia anakwenda kuachia ngoma Septemba 24. Na hiyo hiyo Septemba 24 msanii wa Rayvanny ambaye ni Macvoice, anaitwa Macvoice jamani, anakwenda kuachia ngoma yake ya kwanza chini ya record label hiyo ya Next Level Music, na ndo msanii wa kwanza wa record label hiyo, wao wanamuita Firstborn. Tarehe 24 mwezi Septemba, badam banakwenda kumwagika, huku CHEED kule Macvoice. Kwa nini tarehe imekuwa moja? I don't know, tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Du. Jamani, huu mchezo mimi huwa naupenda, huwa napenda nikiona wasanii wanashindana kikazi, sio wanashindana kimaneno au wanashindana kiumbea, kimajungu, sijui wanapigana majabari. Waga napenda kuona wasanii wakishindana kikazi. So Septemba 24 natumaini kabisa CHEED akiachia ngoma na Macvoice akiachia ngoma, basi hapo watakuwa wanashindanishwa who is the best, Macvoice au CHEED. Ukiona mtu anaitwa Macvoice jamani, jua kabisa sauti yake sio ya nchi hii. Tukivujisha vitu vingine nadhani tutakuwa tumemharibia kazi Rayvanny. So it's better vitu vingine viwe secret. Macvoice abaki kuwa Macvoice, tusubirie hiyo Septemba 24. Ila uwezo wake sio wa kawaida. Uwezo wa ujamaa ni uwezo wa ajabu, na nadhani unaifahamu vizuri balala CHEED. CHEED sio mgeni sana kwenye kiwanda hiki. Ameanzia record label moja kubwa ya Alikiba, right now yuko kwa Harmonize. Tutegemee pia akifanya maajabu. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Rayvanny, yeye mwenyewe as a CEO, ukiachilia mbali ukurasa rasmi wa record label yake ya Next Level Music, yeye mwenyewe amepost ile teaser alafu akaandika NLM Firstborn Macvoice, welcome to the big family. So amemkaribisha Macvoice kwenye familia yao ya Next Level Music, na wanasema kwamba tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka huu 2021 anakwenda kuachia ngoma yake ya kwanza. Nadhani watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kuona mambo yatakuwaje kuwaje. Walikuwa wanasubiria kwa hamu kumuona msanii mpya wa record label ya Next Level Music, record label ya kwake Rayvanny na Vanny Boy. Mimi ni mmoja wao, nilikuwa nasubiria kwa hamu sana nione mambo yatakuwaje kuwaje. Naomba nikusomee maoni ya waja kwenye hiyo post ya Rayvanny uone kwa namna gani mashabiki walikuwa wanamsubiria kwa hamu msanii mpya wa record label hiyo mpya kabisa ambayo tutegemee itafanya vizuri sana. So right now tunayo Wasafi, tunayo Kings Music Records, tunayo Konde Music Worldwide, lakini pia tunayo Next Level Music ambayo pia inakwenda kumtambulisha msanii wao mpya kwa ngoma ambaye ni Macvoice, Mac Masauti. Naomba nianze na huyu anaitwa Kicheko Bandia, akasema kwamba welcome family, welcome to the family. Anaitwa Diamond 9 anasema kwamba let's go NLM. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba nilikuwa natamani sana kumuona msanii mpya chini ya record label yetu ya NLM. So huyo ni shabiki wa Next Level Music. Huyu anaitwa Wasafi Chats anasema kwamba karibu katika familia yetu. Okay sawa. Anaitwa Ambrose Tarimo anasema kwamba we Rayvanny, mbona siku hiyo hiyo CHEED ndo anatolewa pia? Utajua hujui. We don't know kitu gani hasa kitatokea hiyo siku. Tusubirie tuone mambo yatakuwaje kuwaje. Anaitwa Nziku Young Next Level Music anasema kwamba hapo kaka mkubwa nimefurahi sana Rayvanny. Anaitwa Vani Khan anasema kwamba lete lete utamu tukiusubiri kwa hamu. Okay sawa, kaka kutulia alafu subirie hiyo Septemba 24. Anaitwa nani huyu? Anasema kwamba wakaiga bwana huku wameiga. Anaitwa Sweetie Aba anasema kwamba wow, my artist now amethibitishwa na kamka wakula. Anaitwa Matrix 8 anasema kwamba unataka ashindane na CHEED sio? Anaitwa Ida Momo anasema kwamba kuna nini tena jamani? Anaitwa Wasafi Chat anasema kwamba wabongo kwa kuchangamkia fursa tayari wamekwisha tengeneza akaunti. Anaitwa mjukuu wa Rais Brand anasema kwamba we msumbufu sasa. Anaitwa Becky Tina anasema kwamba ni wimbo ama ni mtoto wa Paula? Jamani, ni msanii huyo mpya wa Next Level Music. Anaitwa I am Dovin anasema kwamba kisa kusikia Konde Gang. Anaitwa Damian Nane anasema kwamba acha kufuata nyayo za Harmonize. Anaitwa nani huyo? Anasema kwamba Macvoice ni fundi sana. Anaitwa Konza Bright, Gonzalo Bright anasema kwamba fujo ianze sasa. Anaitwa nani huyo? Anasema kwamba wanaiga Konde Music vile wamesikia CHEED anatambulishwa siku hiyo hiyo, pia nao wanamtambulisha wa kwao. Jamani, huenda tarehe zimefuanana. Zimefuanana, sio kufanana, tunasema kufuanana. So huenda tarehe ya Rayvanny alikuwa nayo kichwani, alafu Konde Gang wakamuwai kutangaza tarehe, right? So naye pia akaona nibadilishe tarehe kwa sababu huku ametangaza, akaona naye pia aiweke tarehe hiyo hiyo. So jamani, kitu ambacho inabidi ukijue ni kwamba tarehe 24 ya mwezi wa 9 wasanii wawili wapya wanatolewa kwenye game. Unajua kwa nini mimi na support hizi record label zote? Kwa sababu zote zinatoa ajira kwa vijana. Hebu just assume leo hii ningekuwa si support tuseme Kings Music Records. Leo hii mngewajulia wapi akina CHEED, akina Akili? Mngewajulia wapi nyie? Mfano ningekuwa si support let's say Wasafi, ungewajulia wapi akina Harmonize? Ungewajulia wapi akina Rayvanny? Ungewajulia wapi akina Zuchu? Kwa mfano eti ningekuwa si support Konde Gang, ungewajulia wapi akina Kili, sio kina Kili kumradhi, ungewajulia wapi kina Ibra na wasanii wengine ambao wametolewa na record label hiyo? So it's better to support wasanii wote. Just assume ningekuwa si support pia NLM au Next Level Music, ungewajulia wapi kina Macvoice ambao tarehe 24 ya mwezi wa 9 wanakwenda kutambulishwa na kuchuana na mtu kama CHEED ambaye amekwisha achia ngoma nyingi sana huko nyuma kama For You na kushiriki kwenye baadhi ya ngoma za Kings Music Records. Badam batamwagika. Let's wait Septemba 24. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.